Na wale ambao waliingia kwenye kutafuta ubunge na wenyewe wameshafanya. Kazi yetu sisi upande wa chama ni kuhimiza viongozi waliopewa sasa mamlaka ya kusimamia ule mchakato watende haki kwa wale wote waliojitokeza. Hakuna cha kusema mwanangu huyu, wewe si mke wangu na aligombea. Mambo ya mke wako mwende huko chumbani mkazungumze. Hapa tunazungumza mgombea wa uchaguzi. Tenda haki, kamati yako bahati nzuri mko vizuri. Matumaini yangu ni kwamba mtalisimamia hilo kikamilifu kabisa, ili mtu asipate sababu ya kupiga kelele wakati hakuna sababu. Kwa wananchi kwa ujumla, tunaombeni sana, wakati ukifika wa kwenda kupiga kura, tumieni haki yenu tena kwa uhuru wenu wenyewe. Wako wagombea watatu, si watakuwa wangapi? Basi kupitia sasa ule utaratibu uliowekwa, kabla hatujatoka kwenda sasa kupambana na vyama vingine, lazima tumpate sasa mgombea wetu wa chama atakayekwenda kupambana na makundi mengine ya vyama vya siasa.
Haya ni maelekezo ya mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tuhakikishe mali za chama yakiwemo majengo ya chama chetu ya ofisi na mengineyo tunayalinda, tunayafanyia ukarabati mkubwa ili yaendelee kutumika miaka mingi kadri inavyowezekana. Na alifanya ziara kwenye mkoa wetu wa Tanga. Kwenye pitapita yake aliona jengo letu namna ambavyo lilikuwa kwenye dhaifu hali, akatoa maelekezo tuhakikishe tunafanya kile tunaloweza kulifanya ili jengo hili tulifanyie ukarabati mkubwa. Nasi tumetii maelekezo hayo ya mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa haya ni matunda ya mwenyekiti wa chama chetu kwa maelekezo yake.
Kwa kazi hii na Mheshimiwa Mwenyekiti alitamani kuwa na usimamizi pia kutoka mkoa, na ilikuwa ni timu shirikishi ya wadau mbalimbali akiwemo injinia, lakini watu wenzetu wa TAKUKURU na ofisi zingine, ili kuhakikisha kwamba fedha zile zinatumika kwa weledi, lakini na thamani ya fedha inaonekana. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana chama.